Vijana wa kazi. Lakini hata sisi wa baba na mama tuko busy, lakini unakuta kila mtu anamlea mtoto kwa mazoea na aliyapata kwa mama na kwa bibi. Sasa tukasema hapana, taifa lazima unapotaka kuwa na watu ambao ni wazalendo, lazima uwe na mfumo ambao ni wa pamoja, ambao kweli malezi anayopata mtoto aliyelelewa Kantalamba na aliyelelewa Pemba na aliyelelewa Kigamboni, wote watakuwa na vitu vya msingi ambavyo vinalenga kumwendeleza mtoto. Kwa hiyo tukaona tuanze na vyuo vya mafunzo, na nimewa challenge kwamba isiwe tu kwa wale wanaenda kwenye vyuo, bali tushirikiane nao tuje na mafunzo ya muda mfupi kwa wazazi, kwa walezi, ili hatimaye hao watoto waweze kuwa kwenye mazingira salama, wapate malezi stahiki, ulinzi unaotakiwa na usalama kwa faida ya taifa la leo na la kesho. Sasa hivi changamoto kwanza ni inashadidiwa na staili za maisha. Mfumo tulionao unakuta mfano mtoto wa miaka 4 amepelekwa boarding, anaenda mpaka anamaliza chuo kikuu, akija kuolewa, mifumo ya malezi kwa vyote vile itakuwa imeparaganyika. Kwa hiyo kama taifa lazima tuhakikishe anakoenda kupelekwa boarding kuna watu wa kumpa malezi yanayotakiwa ya kumjenga kama Mtanzania. Ndio maana tunakuja na hii mitaala na mifumo hii, ili tuwe na walezi ambao tunajua wanakidhi vigezo vya ubora nchi nzima. Umesha address changamoto wanaopelekwa watoto boarding. Lakini ya pili, kutokana na staili za maisha, unakuta wazazi huko busy Jumatatu mpaka Jumapili. Nyumbani anayelea watoto ni binti wa kazi. Kwa hiyo pamoja na anaendelea kutengeneza mtaala, nimewa challenge kwamba tuje na mkakati wa kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa mabinti wa kazi, vijana wa kazi, lakini na kwa wazazi wenyewe. Unakuta mzazi mwingine ana nafasi ya kurudi nyumbani mapema, lakini yuko busy na simu na kadhalika. Unakuta mzazi yupo nyumbani lakini atoi msisitizo kwa watoto. Hamna mawasiliano na mtoto. Hawezi kumhoji mtoto, kujua maendeleo yake, kujua ana changamoto zipi. Sasa tunataka tu na mfumo, tuje na package kupitia vyuo na taasisi nyingine na wadau ya kuwaengage wazazi na walezi wajue jukumu lao, umuhimu wa kuwasiliana na mtoto, kufuatilia maendeleo ya mtoto. Ameenda shule sawa, shule amepata changamoto zipi? Sasa vikao hivi mara nyingi huwa vipo kwa sababu wazazi wako busy. Kili nyumbani yuko busy na teknolojia. Mtoto yeye anawashiwa katuni. Katuni gani anaangalia hata mzazi hajui maudhui. Kwa hiyo lazima tunataka tu na mfumo wa kumlinda mtoto na kumkuza kwa kuzingatia maadili, mila na tamaduni na uzalendo wa Kitanzania.
Watoto wakiwa na ubora kwenye malezi yao na makuzi, tutapata viongozi walio bora, tutapata jamii iliyo bora. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuandaa watoto katika ngazi za chini, kwa maana makuzi, malezi na maendeleo ya mtoto ya awali ndicho ambacho KTO tunakifanya kwa kushirikiana na serikali. Kuna mapokeo makubwa mazuri kabisa. Leo tunazungumzia batch ya tatu. Mara ya tatu inafanyika, tunatoa wale wahitimu kwenye vyuo hivi 10, na kila mwaka idadi inaongezeka na asilimia zaidi ya 70 ya wanaohitimu wanapata ama kujiajiri, kuajiriwa au wanaajirika, na wengine wanafikiri hata kuanzisha vituo vyao vya malezi kwa maana daycare center ya watoto. Kwa hiyo hitaji ni kubwa, na wote tunatambua kwamba kuna uhalifu mkubwa unaofanywa kwa watoto sasa hivi. Wazazi wengi wanataka watoto wao waelelewe katika mazingira yaliyokuwa na watu wenye utaalamu kwenye hili. Kwa hiyo ni kuasa wale vijana ambao pengine wanadhani hawana kazi, lakini kama una mapenzi na watoto ni fursa. Vyuo 10, na tunafikia, tumesikia leo serikali inafikiria kuongoza mafunzo haya kwenye vyuo 54. Ni fursa kwa vijana wetu wa kike na wa kiume kupata mafunzo hayo katika ngazi ya cheti ambayo baadaye inaweza kuwapeleka kwenye ngazi nyingine, ualimu wa chekechea.